Kuja tu. Hapo.
Before tuendelee, wacha tuende na huyu tuonyeshe watu pingu itolewe, we come back.
Tulikuwa tumetoka Dadaab, tulikuwa tumefika karibu na Mudika. Venye tumefika karibu na Mudika, so kuna jamaa mwenye alikuwa nimemuita, askari wamenishika pale, jamaa akanikujia. Venye amenikujia yule askari kwanza akanigonga na gari, akamuuliza mbona ukamgonga gari? Venye alikuwa amemuuliza hivyo, jamaa ashamwanzia risasi na akamwambia nilikuwa nakutafuta wewe ba, na kumpiga kichwa risasi, jamaa akakufa na wao wakatoroka na wakaniachia pingu hivyo.
Tuko na huzuni ya kwamba Garissa Police imeturn kuwa shufta ya kuua wenyeji, ya kuua maraia, ya kuua wananchi. Tulikuwa tunajua polisi ni wa kulinda wananchi, lakini kwa sasa tumejua ya kwamba na tunashuhudia ya kwamba mapolisi wa Garissa wamekuwa wa kuua wa raia. Hii ndo ya tatu. Hii ndo ya tatu wanaua. Mtu wa tatu wanaua. Just a young 22 years old ndo wanaua. Wanachukua roho yao bila sababu.
Aden left us at 12:30 in a coffee shop where we were just making stories on a phone call by his friend, where he wanted a help, where he said he has difficulties in his car and he's being held hostage by police officers. Aden left us from that moment, went to the guys who are the Garissa DCI officers, and upon after that, arriving the scene and asking Chalo and his friends what is the issue, he was shot dead. And that is what we are getting now. We are appealing to the government and the government of Kenya that the government that ought to protect us is killing us as the youth. This is not the first case, this is not the second case, this is not the third case.
Hapa kwa armory huwezi pewa bila kusainiwa. Tunajua who issued that gun yenye imetumika kuua huyo mtoto. Tunajua work tickets zina workingi. Kama huyo Chalo alitolewa Garissa, tunajua kuna system. Garissa kuna bridge hapa na kuna Modika. Which way did Chalo go? Na Chalo, kama maofficers wenu hapa wako na mental issues, mbona wapatiwe bunduki na wanalinda wananchi? Kwa hivyo tunasema hii si incident ya kwanza. Kuna kijana amekufa tu within this year, ni mtoto wa tatu ameuliwa hapa. Mimi kama mama na niko na watoto rika ya mtoto ameuliwa saa hii, sitakubali hiyo kitu ifanyike.
Mpaka saa hii huyo askari hakupatikana, na ni bahati mbaya, sababu huyo askari aliua mtoto kule Balambala. Unajua Garissa ni Balambala pia. Saa hii akaua wa pili, na kuna kesi nyingine nyingi sana alizifanya kule Bula Madina. Kijana mwingine pia amegongwa. Kuna jamaa pia amegongwa mkono na ni yeye ndio alimpiga, na ni askari moja tu.
Hii kisa mmesikia jana mwendo wa saa 8. Officers wetu walikuwa patrol area inaitwa Modiga within Garissa town. Na katika ile harakati wakiwa patrol, kijana moja Mwenye anaitwa Aden Mohamed Hassan, ako na miaka 24, aliweza kupigwa risasi na akaaga hapo hapo. Mwili imepelekwa Garissa Referral Hospital mortuary, tunangojea kufanya postmortem. Na vile mnavyojua, wakati mwananchi yote akipigwa risasi na polisi, uchunguzi inachukuliwa na IPOA na wako on the ground, tunawapea support ile wanahitaji na uchunguzi inaendelea. So far area Garissa kumekuwa na maandamano kwa sababu wananchi wako na taharuki kidogo, lakini officers on the ground wanajaribu kuwa contain.